Yes, mtazamaji wa Simamia TV, karibu kwenye kipindi hiki cha mjadala. Wanasema boss amepoa. Wasikia umepoa, umepoa tajiri.
Mm.
Bana, kuna hizi tabia. Kwanza kuna ile kauli ambao watu wanasema kuna asili ya watu fulani, kama usha hii story kwanza afu nitaleta kwenye kipindi.
Mm. Mm.
Wanasema kuna watu wenye asili fulani fulani wakikuajiri watahakikisha utafanya kazi wewe mpaka unakuwa babu na mtoto wako atafanya kazi hapo na mjukuu wako atafanya kazi hapo, yaani mtakuwa mnapata chakula na kuishi,
Mm.
Mm.
lakini hamtopata maisha.
Yaani ulipwi lakini unapewa chakula.
Sitaji asili, yaani utalipwa mwanzoni, baadaye utaanza utalimbikizwa miezi 3 ukiwa basi
Tazengea
Ah, utalimbikiziwa.
unapewa kidogo, unapewa kidogo.
Mm.
Yaani maana yake akikupa mtu utamaliza shida zako, utafanya hata biashara.
Hapo nishakuelewa.
Yaani anakupa kwa kudokezea, unadai miezi 6 anakupa miezi 2, inabaki minne. Alafu endelea kufanya kazi.
Unavumilia, unasema hapa bado nipo nipo
Sasa anakupa kidogo.
mwezi mmoja
Unakaa, anakupa vyakula vizuri, unaishi vizuri.
Kama hii inaitwa zimamoto hii.
Hiyo ni kama panya tu.
au kausha damu.
Mm.
Anakung'ata, anakuumiza, unatoka damu hapo anakupuliza. Sasa sijui hivi ni kweli panya anang'ata na kupuliza au ni wapi?
Oya, ni kweli.
Ah, sijawahi kuishuhudia hiyo.
Oya, ni kweli.
Huyu unajua unaweza ukalala ukaamka ukajikuta umeliwa na panya na ulikuwa usikii maumivu.
Mabaya.
Sijawahi kuishuhudia mimi, naisikia tu.
Mimi nishawahi kujikuta na makovu lakini sikujua walining'ataje.
Unaamka
Kwamba nakuumia sikuumia. Ilikuwaje waje?
Inawezekana ni kweli.
Itakuwa wanang'ata na kupuliza au wanapong'ata kidogo. Ndio hivyo. Sasa Angoje na Miss Minza, kuna hii issue ama hizi tabia za baadhi ya mabosi.
Mm.
Yaani leo hii mfano mimi ni bosi wenu mfano. Mimi nitahakikisha yani nyinyi hamtoboi.
Tajiri.
Na nitahakikisha nyinyi mnaendelea kunifanyia kazi mimi mpaka uzee wenu au mwisho wa maisha yenu.
Mm.
Yaani maana yake sitakubali nyinyi muwe na uwezo hata kuanzisha kwa kigenge. Yaani
Maanake yani kila kitu tunakuwa tunategemea kwako. Ina maana hata kama tulimbikizia pesa, ina maana inabidi mimi nikombe bosi, naomba ni kwenye hela yangu nipe 10,000 nikamalize shida.
tegemezi. Ndicho kinachotokea. Kwa kuna ambao wana hizi tabia na hii ni wako wengi. Na wengi wanafanya hivi kwa kuogopa kupoteza wale wafanyakazi ambao watiifu, lakini wa gharama hiyo hiyo na watiifu.
Mm. Mm.
Maana yake anataka mtu mfanyie kazi kwa muda mrefu kwa faida yake, lakini sio kwa faida ya wote. Maana kuna kazi inakuwa ni win-win situation.
Mm.
Anayefanya kazi anafaidika na anayefanyiwa kazi anafaidika. Lakini kuna hawa ambao mabosi anafaidika yeye, ila wewe unabaki pale pale au unashuka chini. Kila siku anakuona mavazi yale yale, nyumba yako sana sana labda kibomoka, utasikia basi tutatoka kidogo kaweka bati nini, natoka akupi yote anakwambia ngoja tukakarabati kwenye hela yako.
Mm. Mm.
Akupi wewe mfukoni, unaweza kufanya kitu kingine au akili yako kidogo ikakaa sawa.
Mm.
Unazungumzaje mabosi wa hivi ambao kwanza mishahara haipandi, lakini pia hela yenyewe huipati yote. Kama mshahara ni 100,000 unapewa 30,000, na hiyo mpaka uombe una shida na simu mpaka zinapigwa. Mimi kuna jamaa wangu mpaka inapigwa simu nyumbani kuuliza kama ulisema mke wangu anaumwa, anapigiwa simu, baba nani wewe tunaumwa, mnaendeleaje? Tuko salama, uko wapi? Ah, niko shambani nalima tu. Mko vizuri kabisa, Mungu. Ah, hatuumwi. Sasa mbona umenidanganya? Hiyo hela haitumwi hiyo. Yaani hiyo wewe upewi hiyo, umekaa. Maana yake hiyo hela ya kwako, lakini mpaka upewe, yaani lazima yani mazingzong, yani mambo yawe mengi. Nazungumziaje hapo?
Kwa upande wangu mimi, unaanza nisimisa
Kwanza
Anza Minza hapa naona ladies first.
hamna shida. Kwanza mabosi kama hao wajishikilie. Picha linaanzia hapo, wajishikilie kabisa, washikilie pindo, yani wajishikilie, yani wasema wajishikilie, kwa sababu kwanza hiyo dharau, mi yani hamna kitu ambacho nachukia kama dharau.
washikilie nini sasa?
Yani kama mpaka mi nimekuja kuomba kazi, ujue na shida. Unaona anko jina Mwafrika.
Mm.
Yaani mi siwezi nikaja hapa anko nikaomba kazi mfano ya kulima, ujue nina shida mimi. Eh? Kama nisingekuwa na shida nisingekuja.
Mm.
Unaona? Lakini cha pili narudi kwa sisi waomba kazi. Sasa hivi jamani, tutafuteni mikataba tunapoomba kazi.
Kwa sababu mtu anapokupa mkataba Mwafrika, mmeshakubaliana mkataba huu hapa miezi 2.
Sasa Msiminza, mkataba umeushauri vizuri na mimi nimekuelewa, lakini hivi unajua kuna mtu yuko mtaani anatamani apate kikazi ambacho hapa anapata hata 70,000 kwa mwezi, lakini akikipata ndo hapo sasa naona kumbe 70,000 haitoshi, ningepata 100,000 na nusu.
Ndiyo, lakini tukiwepo na makubaliano, si ndio? Kwani mkataba uongezeki?
Mm.
Kwani mimi napokuja kwako kuomba kazi utanipa kama ni wa wiki moja, unanipa huo huo na tumekubaliana.
Ah, sawa. Mm.
Yaani ni kama ushauri tu na si tufunguke. Kwa yaani bosi muda wote huna mkataba, mimi nikikufukuza hapo utanidai nini? Huna cha kunishtaki. Tulikubaliana tu mdomo, anko leo nakupa kazi. Vyombo asubuhi, kufua, kudeki, nini, tutalipa 10,000. Tukakubaliana, ukaingia jobu. Nikiamua leo sijakulipa miezi 4 utanishtaki wapi? Mimi nasema mimi sasa.
Hamna makubaliano.
Lakini kama una kimkataba hata cha wiki, kitamfunga mtu kwamba tulikubaliana kasaini 10,000 atanilipa, hajanilipa leo miezi mingapi?
Mm.
3. Lakini pia narudi kwa mabosi. Unapompa kazi mtu mmekubaliana, jitahidi kumlipa kwa sababu Mwafrika atimize wajibu, kwa sababu Mwafrika wewe huwezi jua mimi na shida gani.
Kila mtu atimize wajibu wake.
Leo hii mtu atakwambia wewe umeomba kazi, anakuona kama hauna shida. Nina watu huko wanaonitegemea na simu zinaita. Nitumie 2,000 naona nikija kwako ndo hii tunasema sasa hapo lazima bosi adaiwe na kudai.
Kila mtu ana wafuasi wengi.
Sasa mimi wananiomba 2,000 sina, nilipe basi nitume maza labda anataka panado. Ndio hiyo bosi na yeye anakuwa anasumbua. Ndio maana mara nyingi tunapokuwa na mkataba inatusaidia hata kwenda kukushtaki mahakamani kwamba uliniandikia nilipe basi.
Kufanya madai.
Mm.
Lakini na kumaliza sasa, na sisi tunaotafuta kazi tufunguke vichwa. Kuna mabosi wamekuwa na janja janja, anakaa kama miezi 3 hajakulipa, anakuja anakupiga miezi 2 au anakupiga mwezi mmoja afu na ule wa mwezi wa pili anakupiga nusu yake. Labda kama ilikuwa unalipwa 10,000 10,000, anakupiga 15,000, unabakiza 15.
Siri ubaki.
Akiona umeanza kuzorota zorota na anakupiga tena 5,000 ya kumalizia miezi miwili unabaki moja na ule ambao unaendelea kufanya kazi.
Mm.
Kitu ambacho kwa kweli inaumiza sana. Kwanza unanifanya mimi nishindwe kufanya bajeti yangu ya maisha. Kama nilikuwa na bajeti kwamba hii 10,000 ya mwezi huu nitakuwa natunza 2,000, wewe ushaniharibia. Umekaa miezi 3 hujanilipa, unakuja unanilipa 15,000.
Mbaya.
Tayari hapo mimi nishaharibu utaratibu wa bajeti zangu. Hata kama nishaingia mikopo, lazima nitampigia mshikaji kama hapa Mwafrika au Anko G, mimi sijapata mshahara.
Shaingia mikopo.
No, nikope hata 2,500. Kiasi kwamba ambapo ningepata kwa mwezi ningejua 2,500 inaingia wapi, hii inaenda wapi. Kwa hiyo tuzidishie miezi, mnalimbikiza madeni madeni, mnakatisha tamaa afu mnaharibu bajeti zetu ambazo sisi tulikuwa tumezipanga.
Mm.
Asante Miss Minza Anko G.
Mimi bwana, kwenye mada hii niseme ni ukweli kabisa, kuna mabosi wengi sana wanapenda kuwafanya wafanyakazi wao kuwa watumwa, na njia ya kumfanya mtu kuwa mtumwa au kumtawala mtu lazima umfanye kuwa maskini, tegemezi, ombaomba, chawa. Siku hizi vijana wanasema chawa. Kwa hiyo ni kweli kabisa kuna mabosi ambao wanalipa mishahara kwa kubipu zimamoto.
Nabii. I see.
Yaani anakupiga kidogo ila kutulize uendelee kubaki, anakupiga kidogo uendelee kubaki.
Na tunabaki ukiangalia niende wapi?
Lakini huu naona ni ubinafsi wa mabosi.
Yes.
Yaani anataka apate yeye, wewe ukose.
Mm.
Lakini bosi mzuri ni yule ambaye anakupa mfumo wa win-win situation.
Yes.
Upate nipate.
Hata kama huwezi kupata kikubwa, lakini anahakikisha kwamba bwana huteseki, mahitaji yako ya muhimu unayamudu.
Mm.
Huyo ndo bosi ambaye anastahili kuitwa bosi. Yaani ni kwamba unaishi naye kifamilia, mshahara wako anakupatia kwa wakati, kama kuna changamoto anakueleza, mnaishi kirafiki, mnaishi kindugu, na Hata kuna muda ameshakupa mshahara wako, lakini umepata changamoto ambayo iko nje ya, anasema huyu kweli nimempa mshahara, lakini ili janga alilolipata, hebu ngoja tulichume wote. Wanasema mchuma janga hula na wakwao.
Mm.
Mm.
Mtu kama huyu unakuta huyu mfanyakazi kuondoka hiyo sehemu ni ngumu, lakini unapomfanya mfanyakazi wako awe mtumwa, mshahara umpi kwa wakati, unampa kwa zimamoto, yaani hujawahi wewe ni wewe bosi, hujawahi kukaa udai na mfanyakazi wako, kila siku anakudai, kila siku anakudai.
Mm.
Siku akipata kaupenyo tu, akapata mtu wa kumshawishi ambaye anamlipa kamshahara kakubwa kazidi kidogo kale ka kwako, umpati, kwa sababu anaona huku nimetoka kwenye shimo la mateso, naenda kwenye uhuru wangu binafsi. Kwa sababu unapompa mtu mshahara wake, anaenda kupangilia matumizi yake.
Mm.
Na bosi mzuri ni yule ambaye anakupa mshahara pia anafuatilia kuhakikisha unafanya maendeleo. Yaani sio tu anakupa ukalebata, Ukifanya vibaya kwenye mshahara wako anaumia kwamba nimempa mshahara lakini mbona anataka kunidhalilisha?
Mm.
Yaani hivi unajua mfanyakazi wa mtu anapokuwa anaishi maisha mabaya anamdhalilisha bosi wake. Kwa sababu mfanyakazi ni mwakilishi wa bosi. Hivi hujawahi kuona unasema fulani anajenga pale ni mfanyakazi wa fulani. Yaani bosi mwenyewe hizo sifa zikimfikia anajisikia vizuri. Lakini kuna mabosi vichefuchefu, mfanyakazi wako anajenga sehemu fulani, mshenzi huyu ananiibia, sijui nini nini.
Mm. Anaiba vitu vangu.
Baba, kuna mabosi ambao hata ukimwibia ukaenda kufanya kitu cha maana hana muda na wewe, ila asikie umemwibia, umeenda kula bia,
Lakini kama kaiba na wewe faida ipo, faida yako iko pale pale.
hujayumba, una shida gani?
Wewe una shida gani?
Huo ndo wivu.
Yaani kama umeibiwa, unahisi labda ameiba, lakini wewe bado faida yako haujawahi kupata hasara kwenye biashara ambayo yeye anaifanyia kazi.
Huna hasara.
Wewe kwa nini uumie?
Kazini anaingia kama kawaida, kazi anafanya kama kawaida, uzalishaji uko vizuri.
Eh. Mm. Mm.
Anapofanya maendeleo, wewe kwa nini kuume?
Kwani kama kitu eh.
Inatakiwa mfanyakazi wako afanye maendeleo kuhakikisha sema, ukifanya kazi kwa fulani, unakuwa na maendeleo.
Mm.
Si mnamwona kama fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo kuna mabosi akisikia mfanyakazi wake anajenga, anafanya maendeleo, anasema hongera bwana, hongera.
Mm.
Mfanye awe bosi, kwa sababu kama huyu umemfanya kuwa bosi utatengeneza, yani mwingine atakayepita pale anasema na mimi natamani niwe kama fulani.
Mm.
Watakuja na watakuja na watakuja, utakuwa na sifa nzuri mtaani. Ila kuna mabosi asikie hata mfanyakazi wake amenunua kiwanja, mama mama mama, hata kama kanunua kwa pesa yake, mahakamani, polisi, wapi, nyang'anya, mbwa huyu kaniibia, ana uwezo kwa mshahara unaomlipa hawezi kufanya kitu cha namna hiyo.
Kesi. Kesi hiyo.
Mimi huwa nasema hizo sio kazi, hiyo ni nini tuseme, yaani ni zaidi ya utumwa.
Utumwa huo.
Yaani kwamba hivyo unamwajiri mtu asiweze hata kununua kiwanja, ya ajira gani?
Ah, mna huo hiyo sio kweli.
Unamfanya sasa huyo awe chuma ulete, kazi yake ni kuzalishia wewe, alafu yeye hapati kitu. Kiukweli ofisi ambayo inaweza kufanya vizuri na ikadumu kwa muda mrefu ni ofisi ambayo inahamasisha wafanyakazi wake wafanye maendeleo, kwa sababu mtu anapokuwa na maendeleo hafanyi vitu vya ovyo, ni ngumu hata kufanya vibaya kazini. Kwa sababu hivi mtu, fikiria mtu unamlipa, unataka miaka yote yeye awe anadaiwa kodi. Hivi unajua tabu ya mwenye nyumba
Ah, achana.
Kila siku awe na kodi. Lakini mfanyakazi anayekuja kufanya kazi kwako wewe bosi, anatokea nyumbani kwake, kajenga kajumba kake, kanona kausafiri, kakujia ofisini. Wewe mfanyakazi huyu unategemea atakuja kufanya kazi vibaya?
Ah, hapana.
Lazima awe na kujihami kwamba hii ofisi ndio imenipa haya maisha, sasa acha niipambanie, nihakikishe inakuwa juu zaidi ili maisha yangu pia yapande. Kama kauchumi kake baada ya kujenga alikuwa anamiliki kapikipiki, uzalishaji uwe mkubwa, mshahara wake upande, anunue na kagari au afanye kitu kingine kikubwa zaidi. Lakini umemminya kiwanja kanunua, umemnyang'anya kudadadeki. Kuna siku atapiga mshindo huo kwenye ofisi yako, anaondoka na umuoni tena milele, anaenda kuhamia hata nchi nyingine.
Anasepa na kijiji.
Anahamia hata nchi nyingine.
Mm. Asante Anko G, lakini pia asante Miss Minza. Mtazamaji, Na wewe weka maoni yako hapo. Nyinyi mabosi, hebu kuweni makini basi. Huyu mtu ambaye anakufanyia wewe kazi, maana yake hakufanyii wewe kazi, anafanya kazi yake. Maana yake ni majukumu yake ambayo wewe umempatia, kwa anatimiza.
Maanake wewe huwezi kuyafanya, umempa yeye akusaidie.
Nakusaidia.
Yeye anakuwakilisha wewe.
Anakusaidia, maana yake anakuwakilisha, lakini pia huyu anategemea malipo mbali na yote hapo. Kumbuka ana familia. Hata kama hana mke au hana mume, hana mtoto, ana baba, ana mama, ana ndugu, ana shida yeye mwenyewe, anaumwa, anataka kuvaa, anataka kula vizuri, ana vitu vingi sana kwenye maisha yake anataka kuvifanya.
Hakuna asiye na familia, amezaliwa na
Kwa hiyo wewe unazingatia kila mtu a play part yake. Yaani kama huyu anacheza huku na huyu acheze huku. Kwenye mpira siku zote hamna timu moja haiwezi kucheza peke yake, na ndio maana kwenye kuajiri wewe huwezi kuwa wewe peke yako mwajiri wewe mwenyewe unafanya majukumu yote, na ndio maana umeajiri mtu. Hii ni kama mpira tu, timu mbili maana yake hapo. Lazima muungane. Kwa hiyo kwenye kuungana lazima umlipe sasa huyu ambao umemuunganisha, maana yake amekuwa part yako, yani ni sehemu yako, ni familia yako, au sio?
familia.
Asante, ulikuwa nami Mwafrika pamoja na Miss Minza na Uncle G. Endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi mbalimbali.